Yo, wagwan people, once again it is Shatta Bway na kama kawa, you know this is Hustle Mtaani, na leo nimekuja kutana na mayutu wanazoza, wanaitwa Zoza Nation ya man, nilikuambia kwa hii maisha you start where you are, start with what you have and do what you can. Usikae, amka ufanye kitu, because ujana walisema ni moshi, wewe moshi yako isikupite hivyo hivyo. Alright, wacha tuchapane na mayutu wa Zoza Nation, tusikie shughuli yao ndio ukuwe inspired. Home with I. Alright, tumefika base sasa. Asante kwa kunileta huku. Ingawa umenikalisha kwa nduthi ya Manchester sijafurahia.
Karibu sana.
Mimi mwasanali sasa hapa. Oh, though pia Arsenal ni red.
Ngori yetu tunajua bado hatujamaliza.
So
Tutaimaliza tu bado.
hamsijali, mtakuja Emirates kumaliza.
Ya usijali.
Si ndio?
Kabisa.
Tuanze na introduction. Ehe.
Mi ni senator, chairman wa Zoza Nation.
Ehe. Yes.
Tumewakaribisha huku.
Okay.
Yeah, feel much welcome.
Asante.
Yeah.
Jina lako ni Senator?
Senator ya ukweli.
Unaje?
Si hivyo tu.
Senator.
Senator.
Okay. Senator wa Zoza Nation.
Wa Zoza Nation.
Okay. So tuanze na vile mlijipata kwa Zoza Nation.
Kwanza Zoza Nation ni jina tuliform.
Ehe. Yes.
Juu tuliform wakati tulikuja tukaungana pamoja.
Mhm.
Hapo awali ilikuwaga ile pande ya huko, haikuwaga huko.
Ehe. Okay.
So ilikuwa tu vijana wanajilea na pikipiki.
Ehe.
Pikipiki hizo enzi zilikuwa 3 4.
Mhm.
Sasa hii ukiona ziko kama 15, kumaanisha kuna maendeleo.
Mm. Okay.
So tulijikusanya tukajicreate awareness kama mavijana, tuone venye tunaweza jijenga kipamoja.
Eh. Aha. Okay. Mm.
Kuna ndugu yetu fulani ndiye alituonesha Limelight.
Mm.
Alituonesha mahali tunaweza pata pikipiki, sisi nayo hatukuchelewa.
Mhm. Okay. Eh.
Maboy wakaanza kuingilia hiyo maneno.
Eh.
Up to now you can see where we are.
Ni ukweli.
Yeah.
Ni nini iliwafanya mtake hiyo kujipanga hivyo? Like ndio muungane juu ideally mtu unaweza pata tu uko na senke uko peke yako umeenda, si ndio? So ni nini ilifanya mkajiambia hebu let's get together tufanye hii kitu pamoja?
Yeah. You see, kuna different kind of pressure. Pressure uko nayo ni tofauti yenye niko nayo.
Yes. Mhm. Mm.
But kwa hii pressure lazima kutakuwa na similarity ile tuna share.
Mhm. Yes.
Sasa yenye tulikuwa tuna share ndio tuamue acha tu deal na hiyo.
Ehe. Eh.
Sasa yenye wewe uko nayo tofauti, yenye niko nayo tofauti, hapana.
Mm.
Yenye tulikuwa tuna share ni moja, mukuchu.
Mhm. Ah.
Kuna pesa mtaa.
Yes.
Badala ya kuangalia wenye wanatupromise, tujitafutie si wenyewe.
Ehe.
Hiyo masaa unakuta most of us bado tulikuwa shule.
Okay. Mm.
Unakuta kama tumefunga, badala ya kufanya vitu za mtaa zile tag issues, kuona watu nini, zilikuwaga ndio sikatai.
Mhm. Eh. Yes. Ehe.
But since kuja tumereform, umetuona hapa, tumepitia obstacles mingi sana.
Yes. Mhm. Mm.
Tumepitia through, hata wengine wetu bado wako inda.
Mhm.
Wanadeal na kesi zingine maybe si zao, hata sisi hatujui, but wataona venye iko.
Yes. Yes.
Yeah, so this far ni God.
Ehe. Ni ukweli.
Na ni togetherness inatusaidia mbaya.
Eh. So umesema kuna ndugu aliwaoneshaga machoche vile mnaweza pata masenke, si ndio? Hiyo awareness yeah, by the way tunaweza fanya kitu tu legit tuondoke crime ama tusijipate tena tuko kwa crime. Hiyo awareness hiyo ni nini ilikuwa turning point? Kuna kitu ilifanyika ikawa trigger, majamaa lazima sasa tuamke.
Yeah.
Kuna incident yenye ilifanyikaga mkajiambia hapa ni tuamke.
Yeah.
Ehe.
Crime.
Eh.
Ni crime. Hakuna rada mtaa, unatafuta rada.
Mhm. Eh.
Boy boy anatafuta rada venye anajua.
Mhm.
So unakuta to some extent ilizidi sana, ikakuja alarm to the community.
Eh. Yes.
So unajua community ikiingilia mambo kama hiyo, sasa unajua hata we mwenyewe huwezi pata nafasi nzuri ya kumaneuver around kwa mtaa.
Mm.
You are afraid, unajificha ficha ambapo haikuwa kitu mzuri.
Mm. Mm.
Unajua watu wa community watu wametuona tukigrow. Sasa wakituona tukigrow tukiwa bad behavior, it's not fair enough to the community.
Mhm. Ni ukweli.
Yeah, so baadhi yetu wengine walienda shule, wengine wako kazi kazi zao tu hapa kule hapa kule.
Ehe. Okay.
So weekends mostly ndio tunakuwaga full house.
Mm.
Unakuta we share much.
Ah.
Yeah.
Okay, na sasa kulikuwaga na Notion ama perspective ya wase wa Senke si wase wa poa.
Yeah. Yeah.
Kitambo kulikuwa na hiyo story ya hey, wase wa nduthi hawa, oh, sijui kama kuna crime inafanyika, kuna wase wa nduthi watabeba, like mtu atatumia nduthi kuepa, una get.
Yeah.
So nyinyi mmefanya nini kuchange hiyo narrative? Juu imeipungua, sio iko hiyo story iko vile ilikuwa zamani, una get like that sasa unaona mse wa nduthi, unajua hii ni biz.
Haikuwa
Unajua zamani ungeanza kama biz kama hiyo ya nduthi hivyo, mtu angeiona kama biz, si ndio?
kweli kweli.
So ni nini unaweza feel mmefanya imechange hiyo notion that watu wanaona hii ni biz sasa hii?
Kwanza tumehakikisha kuwa identity ni kitu ya kwanza.
Yes.
Sisi kwanza pikipiki zetu ziko identified. Ukienda hata Embakasi wanajua hii ni hapa.
Yes. Ah.
Wakienda hata Kware wanajua hii ni hapa.
Okay.
Vijana pia kuna makadi tuko nazo za stage. Ukienda kama place kama town ushikwe, you just produce the card, iko hadi na QR code.
Yes.
Sasa hiyo ingine unapea polisi ndio unampea kizungumkuti. Kama yeye haina ya kuscan, akuachilia aende.
Shauri yake.
Ni hivyo. Kuna mikakati tumeweka, we are in close with our friends, different stages that ziko around.
Okay. Yes.
Tunapaka pamoja.
Asante.
Umoja ndio inatusaidia tu.
Good idea hiyo. Na before mu onboard mtu hapa Zoza Nation, ni nini mnaangaliaga?
Kwanza sisi haturuhusu mwenye anatoka mbali.
Yeah.
Sisi tunaruhusu vijana wetu.
Yeah.
Tulianzia hapo.
Yeah.
Sisi kwa sisi tujiempower sisi kwanza. Then otherwards
Mnaenda mkispread.
mtu anajileta hatuwezi mfukuza.
Eh. Eh.
Akijileta jiingie kwa mix, we'll move on.
Eh. Yes.
Juu nakuta hata hii mbogi yote si ati tumetoka hii area tu, si wengine wametoka different different areas, but since unajua huyu mtu ni hivi, ukikaa na mtu ndio unamjua.
Okay.
But then ukiona una portray some different character, dunia pia inakusieve tu venye inafaa, because we also have our constitution and the rules that we follow here.
Yeah. Ni ukweli. Ah.
So ukigo against them, wewe sasa unaona tu mali unajikuta.
Ni ukweli. Unajikata tu wewe mwenyewe.
Unajikata tu wewe mwenyewe.
Na in terms of kusave do, kuna any training mnapataga? Ama nyi mnatoa ngapi maarifa ya leo nimemake so tatu, acha niweke rwabe ama niweke so nizikule tena yote yenye nimepata leo? Juu clearly mna grow.
Okay, tuko na
So kama mna grow inamaanisha mna manage kusave.
in terms of growth, stage iko na tumejiengage kwa Asako.
Okay.
So sasa ina engage kila boda boda rider. But in terms of here, hapa tuko na chama.
Okay. Yes.
Chama ni so tatu kila siku yenye ina run.
Eh.
So for now it's round robin. Because unakuta wengine wali drop juu ya issues ya 1212 unavoidable circumstances, but wakiwa sawa they will be back.
Yes.
So this so tatu unakuta if you are five, each person get it each day. Yeah. So ni wewe unajipanga nayo. Yeah, for now that's how we deal with it. So in terms of empowerment, unakuta in terms of any empowerment tuna sasa tuna channel to the sacco.
Ah.
So sacco sasa ndio ina deal.
Okay.
Kama kuna mazuri huko hata sisi tunaipata.
Kweli.
Yeah.
Ah.
That's how we did it.
Amazing. Unasema ni kitu gani poa kukua kwa hii Zoza Nation imekufanyikia?
Yeah.
Like the benefits of being in Zoza Nation.
First exposure. You meet different kind of people, you talk to different kind of people, advices are different.
Yes. Yes.
Then si ati ni hapa pekee niko, naweza pata kazi niende hata Westlands.
Yes.
I also engage talks with other boda boda riders. Najua ukileta idea ya huko leta kwako pia. If kama ime blend, why can't you go with it?
Kweli.
Yeah, so we get ideas from others too, we blend here too. Zetu pia kuna wenye washachukua pia wanafanya hivyo. Kama kadi zetu, certificate ya stage yetu tuko kipaumbele, kuna wenye hawana.
Kweli. Yeah.
So sisi unajua kama Kanjo amekuja hapa, hawezi tuitisha kitu.
Eh. Yeah.
Rather than stages zingine wanaweza itisha kitu ama ifungwe. Sisi tuko na stakabadhi zote and we are good to go.
Yes. Kabisa.
Yeah.
I don't want to be senior counsel anymore. I don't want. Don't call me senior counsel. Sitaki na sitaki na sitaki.
Wewe unajua tu hata nikienda hiyo church sita concentrate. Hakuna vitu interesting huko.
Na get point yako.
Ai, Missy, ai Mister. Hapo kwa Mister, unajua ukiniita hiyo jina Missy roho yangu inasikiaga vizuri bwana.
Ni tu ile heshima nimekupatia nani.
Sasa makasiriko ni ya nini? Unanikasirikia, unanifuria. Makasiriko ni ya nini?
Unaweza sema ni challenge gani kubwa sana nyinyi hupitia kwa hii shughuli?
Since kila mtu anajitafutia, kuna shughuli zingine inafaa tunafanya, but capital, unakuta capital, ku raise capital, it takes longer time because we can set kila mtu atoe 50-50, maybe you're not in that position of producing that 50 in that given time. So mikakati ziko for sahii,
Hiyo ndo challenge in terms of kama unataka kugrow, unapata capital haitoshi.
hiyo ndio challenge. Capital haitoshi ama saa zingine hata iko, so unakuta kama iko ama haitoshi, you do away with the idea. Sasa una move tu venye sasa it was just that. So tuna push through our certificate, tuna push kwa MCA and our MP kupata hizi at least vitu zenye hatuwezi jichangia. Unajua vitu kama car wash, tent, there are things that we can easily get once we have the certificates. So we are pushing them. We already have one ziko kwa store.
Okay.
Yeah.
So mnasonga.
Tunasonga polepole.
So in maybe sema in kitu kama 5 years hivi, ungetaka kuona Zoza Nation ikiwa wapi?
Yeah. Actually 5 years ukikam in 5 is longer time.
Yes.
Utapata hapa labda kuna tumeweka chuma, tunapanda stair iko hapo juu. Kuna actually ile cyber ni ya maboy. So anytime ukitaka kuingia hapo, next time unaweza kukuta hata huyu mwenzangu ndiye ako hapo kwa desk, huyu mwingine anatoka kwa desk. So hapo tuna wengine wanakulia hapo, unajua.
So beyond Senke kuna bado vitu zingine mnafungua kama hiyo cyber sasa?
Si ndio?
Ala.
Mwanzo mwanzo ulisikia tuko na MC. Yeye akienda show yake tunaenda naye.
Ala. Okay.
Hiyo do amepata tunamempower nayo yeye pia anajiempower nayo.
Ni ukweli.
Unaona? Hapa pia kuna riders wanaitwa itwa mboka mboka zingine, unajua? Yeah. So they know kuna mboka zikikuja wanajua ni huku. Sisi ndio zi hufanya. And then kuna pesa pia huingia.
Ni ukweli.
So hizi ndogo ndogo ndio hivyo tu pole pole.
Na mnalipuka. Umesema mnaendanga places mna share ideas, kama ujipata West una share idea yenyu, unaona wamechukua wanafanya, ama unachukua idea yao, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa maybe kuna pia mayouth wengine wako pahali hawana information nyinyi mko nayo, unaweza wa advise aje, wajipange aje?
So generally what we do, huwa tunapangaga road trip. Road trip tunapanga one month two, then tuna create awareness to different kind of stages. So wenye watatokea that day, it's a good number. Unaweza pata each stage kuna only at least one representative.
Yes.
So hapo ndio tuna create that awareness. Togetherness, tuna discuss everything that is affecting us according to that area. Empowerment hiyo unaongelelea hapo, tunaongelelea. Yeah, if in case there's something, tunakuja pamoja, tuna discuss and things go smooth. Yeah.
Sasa nikuulize kitu tu, imekuwa kuna siku nishaitaja kitu pahali, eh? Sasa hivi tunakaribia elections. Of course nyinyi ndio mnakuwaga billboard ya kwanza ya politicians.
Mbaya sana.
Nyinyi ndio mnavaga ma reflector nini? Mnafanya nini ya ku make sure when that time comes hamtatumika tu ku advertise alafu iishe hivyo?
Yeah. Yeah.
Like mta benefit out of it. Have you guys thought about ideas za venye wakikam mtawa engage, ndo at the end of it all wao wakipata yao wakiishia, pia nyinyi mmebaki mnafeel hamkutumika?
You see these guys, we always approach them. If they don't want to do what we want, there's always how we do it. So next time akikuja, yeah, ataifeel hiyo pressure. Yeah, ama akiongelesha mtu, akipiga simu hapa, unajua akipiga simu kwa hii line, mbogi iko. Na siwezi ongea naye mwenyewe, loudspeaker. So akisema kitu haitakikani, akisikia background, lazima atacheza. Lazima atacheza tu. So these guys, we always tell them too, when you come to ground, you make an information so as you can be ready.
Yes.
Unajua kuja unakuta hiyo area haiko safe, wanafikiriaga hivyo. Yeah, they always come. But wanakuja wakishatuambia tunakuja siku fulani, sasa tunajipanga vizuri. Tunajua security ya ground iko, kwa sababu ni mkubwa, lazima atapewa security.
Okay.
Security wise lazima ikuwe. Juu yeye akienda, at least hata yeye akiingia kitu, akiingisha mkono kwa mfuko, tuwe tuna smile.
Yes. Ni ukweli. Sasa now that ume mention crime, kuna kitu ili happen na unfortunately inabrandiwa vijana wa Senke.
Yeah.
Time kulikuwa na maandamano, kulitokea pia wase wengine walikuwa kama Senke wenye walikuwa na vuruga watu. Unaget?
Yeah.
So hao ni wase wanaharibu jina ya bizi yenu, si ndio?
Yeah.
Ni measures gani una feel zinaweza tekiwa ku make sure watu kama hao tena hawa crop up? Juu the moment wanatokea, unachiki kama karau mwenye anachukua hongo anaharibia makarau wote jina.
Unapata? So pia wase wasenke wakichukuliwa waende wavuruge wase wanaandamana peacefully, wanaharibia wase wote wasenke majina. So nyinyi wenye mnafanya hii biz legit, kuna kitu mmefikiria yenye mnaona inaweza fanywa ikaimplementiwa izulie biashara yenu kuharibiwa jina?
Kitu kama hiyo huwezi peleka hata parliament ikuwe discussed. It's rather us to sisi tu wenye tuko ground inafaa each and every person ako na awareness.
Yes.
Hata wenye wanafanya hizo vitu wako aware kitu wanafanya si mzuri, but unajua we are being lured with hao watu. Wewe ukishachekeshewa brown hapo, alafu unaambiwa it's only for 2 hours and uchafue urudi. Yeah, you know that kind of people who really want that. You get? Mtu anaweza, wengine hata wanakuja hapa stage. Marafiki zetu hadi wanakuja hapa stage, nisaidie pikipiki yako niende mahali. Us here we don't do that.
Okay.
Hadi wanajuaga hapa hapa sisi kama si legit, si mtu ache tu hivyo venye mmetupata hapa.
Ah, okay.
Hivyo tu. They know us. Mbona usidhani wasikuje Embakasi? Mbona wanaendaga tu huko Kangemi, huko sijui inaitwaje huko Waiyaki, Wayalong, Waiyaki, Kawangware huko Kibra.
Ah.
Because they know Embakasi is somewhere like iko somehow strict.
Okay.
Yeah, juu this surrounding it's yenyewe tunakaa na watu wengi. Kuna KDF, kuna mapolisi, wengine wote hata ni maunko wetu. So unajua pia hutaki kujiangusha upatikane kwa ngori, upe wengine stress.
Ni ukweli.
Ya kweli hivyo tu.
Safi che, umeisema poa. Sijipate kwa ngori upatie wengine stress.
Yeah, bana.
Asante sana for your time.
Yeah.
Nime appreciate sana.
Thanks.
Si ndio?
You're welcome.
Kabisa.
Anytime.
Haya.
Yeah, man.
Umesikia? Che amekwambia usijipate kwa ngori upe watu wengine stress.
Yeah.
Juu uliamua wewe hautatumia jasho yako. Wewe utakuwa tu mlezi. Leo usikubali. Kama unajua wewe ni youth na uko na nguvu, Mungu ako na sababu yako, uko na hiyo nguvu na uko hapa. Amka, fanya kitu. Bora ni legit. Make shilingi yako. Hata ukikula unajiambia hii ni yangu. Sijapiga mtu dhuluma. This is mine, nimestrugglia nikapata. Na hiyo ndio Mungu anabariki. Okay? This has been Shatta Bway. Nimekuwa Pazoza Nation. Tumezoza. Nataka pia uamke uzoze. Na uzoze vile legit.
Be legit.
Sawa sawa? Hustle Mtaani. Patana next week nikifanya story yako. Muo live.